Naam, turejee tena mkoani Arusha ambapo wakazi wa wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha wametakiwa kutumia vyema mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu unaotekelezwa na wakala wa umeme vijijini REA kwa kuzalisha mazao ya biashara pamoja na kujenga viwanda vitakavyotoa ajira kwa wananchi. Akizungumza katika kijiji cha Digodigo kilichopo katika tarafa ya Loliondo mkoani Arusha, mkurugenzi mkuu wa REA Mhandisi Gissima Nyamo-Hanga amesema awamu hiyo itanufaisha vijiji zaidi ya 200 vya mkoa huo. Sechelela Kongola ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakazi wa kijiji cha Digodigo katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha wakiwa wamejitokeza kushuhudia uzinduzi wa awamu ya tatu ya mradi wa kusambaza umeme vijijini REA katika mkoa huo. Mkurugenzi mkuu wa wakala ya nishati ya umeme vijijini REA Mhandisi Gissima Nyamo-Hanga amesema tayari wamekabidhi wakandarasi wawili kwa ajili ya kusambaza mradi wa umeme katika maeneo yasiyo na nishati hiyo.
Kampuni ya Nipo Group ambayo ni kampuni ya kizawa ya kizalendo na kampuni ya Angelique International ambayo ni kampuni kutoka India. Kampuni hizo ndizo zitakazofanya kazi ya kusambaza umeme katika vijiji 242 vya mkoa wa Arusha ambavyo mpaka sasa havina huduma ya umeme. Na matarajio yetu ni kwamba mpaka kufikia mwezi Machi mwaka 2019 takriban nusu ya vijiji hivi, zaidi ya vijiji 120 viwe tayari vimeshapatiwa umeme na wakandarasi hao. Na kuanzia mwezi Aprili mwaka 2019 mpaka kufikia mwezi Disemba mwaka wa 2021, lengo letu ni kwamba serikali iwe imekamilisha kabisa kazi ya kusambaza umeme katika vijiji vyote vya mkoa wa Arusha.
Kwa upande wake, katibu utawala mkoa wa Arusha Richard Kwitega amesema katika awamu zilizopita za kusambaza umeme vijijini zimetoa mafanikio makubwa katika maeneo ya vijijini.
Awamu ya kwanza iliweza kufikisha umeme kwenye maeneo makuu ya makao makuu ya wilaya, lakini na taasisi muhimu za umma. Lakini na awamu hii iliyopita, awamu ya pili, ambayo imeweza kufikisha umeme kwenye sehemu kubwa ya vijiji, hasa vijiji ambavyo viko mbali.
Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Olenasha amesema mradi wa REA umesaidia kuleta maendeleo katika maeneo ya pembezoni ikiwemo wilaya Ngorongoro.
Kwa hiyo ndio maana watu tulipokuwa tunazungumza kwamba tutakuja kupata umeme watu hawaamini. Na ndio maana kwa kweli sisi watu wa Ngorongoro leo hii ni siku muhimu sana, ni siku ambayo kwa kweli tumeona mkono wa serikali yetu ya awamu ya tano.
Naye naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani ameainisha kuwa vijiji zaidi ya 30 vitapatiwa umeme katika wilaya hiyo.
Leo hii Ngorongoro inapata vijiji 33 vya umeme na vitongoji vyake. Tunabakiza fezi moja na mkandarasi huyo atafanya kazi kwa miaka miwili. Kwa hiyo Machi 2019, Machi tunaongeza vijiji vingine vilivyobaki takriban 28 vya Ngorongoro.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Digodigo wameahidi kutumia huduma ya umeme.
Kupata viwanda vya usindikizaji, tunasindika kwa mfano mazao na maziwa, tunaweza hata kusindika kwa baadaye.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.